Dadangu, sijakuwa tena na mpango wa kuja huku mtaani kwenu. Lakini haina jinsi tu, inabidi nije. Maana kule nyumbani tunaweza tukamkosa mtu. Thomas. Vipi kaka?
Safi tu.
Mbona siku hizi hauna furaha? Mtu mwenye huzuni. Nini tatizo?
Neema mdogo wangu, ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo limemfika. Ni kweli kakako mimi na matatizo sana. Nawaza sana, nafikiria, lakini mwisho wa siku nakosa cha kufanya. Maana nimeshatumia nguvu zangu zote, lakini nashindikana. Chanzo kikubwa ni mapenzi. Kiukweli Sima ananitesa sana.
Sima? Aya, amekufanya nini?
Wewe acha tu. Anifanya nikose amani, nikose furaha. Yaani hata mwili wangu naona unadhoofika yani kwa ajili yake. Yaani sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba kuna siku mapenzi yatakuja kuniendesha kiasi hiki. Anyway. Neema mdogo wangu. Najua wewe sasa hivi ni mtu mzima. Kwa hiyo nataka nikuombe kitu. Unisaidie. Unaweza kuniona mimi nikiwa hivi?
Hapana.
Sasa mimi nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu ili niweze kumrudisha Sima katika himaya yangu, lakini imeshindikana. Nimetumia nguvu nyingi sana, lakini zimegonga mwamba. Sasa wewe ni mwanamke mwenzake, huenda labda utakapomfikishia ujumbe wangu kwake, huenda anaweza akajirudi, akaona mpaka kweli imefikia hatua mimi nikutume kwake, kweli nimeshikwa. Anaweza akajirudi kwa sababu naamini yule ni binadamu na anafahamu kabisa kukosea, tumeambiwa sisi binadamu. Kwa hiyo huenda wewe ukawa ni msaada kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuagize uende kwa Sima ili ukaniombee msamaha tuweze kurudi kama tulivyokuwa zamani. Tafadhali sana.
Kaka bwana, unakumbuka ile siku ulivyoniambia? Oh, mimi Sima akija hapa namfukuza, tena nitamwambia hadi baba amtimue kabisa. Na wewe hapa akija mfukuze. Mimi bado nampenda.
Sasa Neema, unajua hasira siku zote huwaga hazijengi na hakuna maamuzi mazuri pindi mtu anapokuwa na hasira. Zilikuwa ni hasira tu, lakini kwa sasa naona kabisa umuhimu wa Sima katika maisha yangu. Kwa mimi naomba unisaidie katika hilo tafadhali sana mdogo wangu, na kama ukilifanikisha kweli hili, nitakupa zawadi kubwa sana ambayo hata hujatarajia.
Usijali kakaangu. Mimi nitaenda, nitaongea naye na atakubali tu, atarudi.
Kweli?
Eh.
Sasa nitashukuru sana kwa kweli. Basi fanya hivyo.
Thomas ni mgonjwa, anaumwa. Thomas kachanganyikiwa. Yote ni mapenzi yanamvuruga. Sima, kwa nini usimuonee huruma Thomas? Eh? Kuwa na roho ya huruma basi, msamehe.
Ha? Umeshampima minyoo? Inawezekana hali labda minyoo. Ama wewe mwenzangu umepunguza ladha ya chakula. Maana haiwezekani kama mtu alikuwa anakula afu ghafla hali. Alafu kitu ambacho hajakijua Thomas. Thomas anataka tamthilia kwangu. Kitendo ambacho siwezi kukifanya kwa sasa. Yaani yale maisha ya kugandana gandana, mimi kwangu sasa hivi yameshapita. Mimi kwa sasa nataka filamu fupi fupi. Sio naangalia series mpaka 200 na kitu na bado uelewi na hujui inaisha lini. Mimi sasa hivi sina maisha hayo, nikwambie tu. Au nioni sasa hivi tangu niwe na babake, maisha yangu yamebadilika.
Kudadadeki walai. Yaani mwanamke nyoko wewe. Yaani ushazama kabisa kwa yule mzee. Mimi nilidhani pombe tu siku ile. Kumbe ndio umeingia moja kwa moja na kumwacha Thomas anazidi kuumia.
Kwani shilingi ngapi? Alafu mimi yule dogo sio kama simfikirii, namfikiria, lakini ule utoto wake ndio mimi unaonishinda. Masuala ya kuanza kugandana gandana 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 hivyo, hizo mambo mimi ndio siziwezi. Kama nampa natambaa basi. Sio mtu unapiga show Yaani maisha yangu mimi siyawezi kabisa. Baba yake kitu kidogo lakini manufaa kama yote. Kwa hiyo ndio maana unang'ang'ana kwa baba. Kila mtu anafanya maisha yake. Masuala tena tunaanza kung'ang'aniana ng'ang'aniana.
Lazima.
Ehe, na wewe shida yako ni?
Nimetoka hapo kwenu hapo sijakukuta. Lakini wakati natoka nimesikia kama sauti yako, ndio nikapita hapa nije kubahatisha, lakini bahati nzuri nimekukuta. Mama ameniagiza, ameniambia kwamba yule mtu ambaye inabidi leo apokee tayari ameshakuja kufuata hela zake. Kwa hiyo inabidi utoe hela mchezo kwa wakati, kwa sababu yule mtu si alisema kwamba ana matatizo, inabidi apate hela yake keshi.
Kwani mimi nilivyokuwa nacheza mchezo sikujua kama kuna matatizo? Eh? Na mimi mbona hela yangu mlinicheleweshea?
Ha? Sasa mimi hapo kosa langu kitu gani? Na wakati mimi nimeagizwa tu.
Kamwambie sasa na mimi ndo nakuagiza, sina hela. Na hela sio kama sina, hela ninazo hizi, lakini siwezi kukupa. Huwezi kunifuata mimi naongea na mtu unakuja kunifuata babani ili nionekane vipi? Kwamba sina uwazifa wa kulipa hiyo hela au?
Yaani wewe dada ya Mungu ungekuwa na maisha wewe, sijui hata ungekuwa wapi. Maana hapo umepata vidude kidogo tu atuongee. Yaani sasa sijui ndio ungejegewa mgorofa si ungekuwa wapi.
Wewe mbona umenifuata barabarani? Si umenijua hapo Chinene kila sehemu nina hela.
Ndio ulipe hela za watu.
Nenda bwana wewe. Shaniharibia siku. Kwanza siku ya leo naona kama ina mkosi. Yaani umenitajia tu hiyo ibilisi na ibilisi mwingine huyo katokea. Yaani kuharibiana siku tu. Aya, na wewe naomba tuonane siku nyingine. Wewe kaka yako mwambie atulize nani, atulize mshono.
Ndamulole kolonyamilang, ndamulole kolonyamilang, ndamulole kolonyamilang, ndamulole kolonyamilang. Ongea shida yako mama. Ongea shida yako mama.
Mimi kuna kijana nilikuwa natoka naye, lakini sasa hivi tumeachana. Natoka na baba yake. Sasa ananifuatilia sana. Naomba nisaidie mganga.
Lengo lako nini mama? Lengo lako nini? Lengo lako nini?
Mimi lengo langu tu maslahi, niko kimaslahi, kwa hiyo nataka utajiri. Kwa hiyo simtaki kumuona huyo mwanaume kwa sababu ananibana.
Kwa unatakaje? Unatakaje mama?
Ikiwezekana tumuue.